Sasa bwana,
Na
leo juzi kati kuna misukosuko mingi sana, misukosuko mingi, wanamponda sijui Diamond nini, hana hela.
kwa kuna baada ile list ya Forbes kutoka. Yeah.
Hana hela, alafu ukiangalia wengine matajiri wengine wapo Diamond na 20 na ngapi sijui huko.
Though mimi ngoja niongee kitu kimoja. Kuna msanii anaitwa, unanichanganya hivi. Nani, shit. Kuna msanii mmoja.
Ndio.
Fuck, jina lake ilikuwa na yuko na Harmonize sasa hivi.
Ibra hao Nigeria kule.
No, Mbongo. Jamaa alikuwa na nini? Wait, jina lake lilikuwepo kichwani limenitoka na nichanganya. Kuna Matonya, wale wasanii wa zamani zamani, kuna Matonya,
Q-Chief.
Kiuchifu, Dudubaya, ana ngoja. Wapo walikuwa na juzi uwanjani. Ni yes, that's the guy. H Baba.
Baba, okay.
Yes. H Baba alikuwa anamsema Diamond kwamba Diamond angekuwa na hela angenunua ile nyumba ya nani. Ilikuwa inauzwa sijui kwamba Diamond amepanga sijui. Kwa kama ameshindwa kununua ile nyumba ya bilioni 4 sijui bilioni 4 sijui bilioni ngapi kwa inauzwa, hana hela. And I was like, this is the dumbest guy I've ever heard speak in public.
Anajua jamaa atuendeshe kwanza.
Tupilie mbali kujua jamaa anachokuendesha. Sawa. Yaani yeye kwenye kichwa chake ameweka ni kwamba Diamond angenunua ile nyumba ya bilioni 4 sijui bilioni 4 sijui bilioni 1, kwamba ndo ingekuwa kipimo cha utajiri wake Diamond. And I'm like, that is the stupidest thing a person could possibly do. Hakuna Diamond kitu ambacho sasa hivi the least kitu ambacho Diamond anaweza kufanya sasa hivi, sawa, ni kununua nyumba ya bilioni 4 au 5.
Yeah.
For what? Ya nini? Ya nini? Hebu na pesa nyumba ya Diamond sasa hivi nyumba ya bilioni 5 ya nini? Hapa Dar es Salaam. Why do that? Wakati angeweza kukaa kwenye nyumba ambayo nyumba thamani yake ni bilioni 5, lakini akalipa milioni 5 pengine kwa mwezi.
Okay.
Sawa? Kwa mwaka akalipa milioni 60.
Yeah.
Sawa? Ambapo bear with me, sawa? Kwenye bilioni 6 au bilioni 4 ya hiyo thamani ya nyumba, ukitoa milioni 60 anabakia na bilioni ngapi?
Yeah. Ndio.
Bilioni kama 3 point ngapi sijui.
Yeah.
Ambazo bilioni 3 ni investment kwenye kitu kingine ambapo ni career yake.
Kitu kingine kikubwa sana.
So it's immaterial for Diamond sasa hivi kuwa na nyumba ya bilioni 4 kwa sababu bado yupo kwenye phase ambayo ana grow.
Kabisa.
Diamond haipo kwenye ile phase ambayo ni ultra rich, let's say kama akina Jay-Z akina nani, no.
Davido,
Hata Davido ni trust ship babies au trust fund babies ambao okay fine sawa, naye ana hela za muziki fresh, lakini Davido hataki kuongea mbele za watu kwa sababu hivyo yeah.
familia.
Kana kwamba again, you don't have to apologize for your dad's money.
Never.
Never apologize for your dad's money kabisa. Yaani ukikuta mtu anaongea shit kwamba tu unaeleza mzee wako, wewe mwambie hivi, wewe babako alikuwa na hela au ni matatizo ya babako? Mimi babangu alikuwa na hela, niache. Just leave me. Kwa hata Davido naye he has an advantage fresh, lakini Diamond kwa level yake amejitahidi sana na H Baba kwenda kuongea eti sijui kwamba Diamond ameshindwa kununua nyumba ya bilioni 1 eti. That is just, it's just trash talks. Ni mtu tu anaongea kutafuta probably kick hivi. Anyway, so what about Diamond?
Magari yake kwanza.
Alafu ni sasa kumbe sisi tunaongelea magari. Yeah, Diamond ana Land Cruiser
Yeah, 200 series.
200 series,
Ndio.
ana X6, si ndio?
6 kabisa.
Ana gari gani nyingine? Ana ile Prado sijui. Prado alimnunuliaga yule mke wake yule wa nani yule wa Kenya yule. Sijui ameshaichukua ile Tanasha sijui ameshaichukua au anao bado mke wake, I don't know.
So. Ah, Tanasha.
Anyway, he has phenomenal cars except X6, which is trash. X6 haina X6 is pointless. Sisi kwa watu wanunua X6 no. I mean, no, why do people buy X6?
X6 kweli off-road sio nzuri sana.
Hata hiyo haina mvuto kabisa. Yaani like X6
Hatchback ile. Na body gani?
Ushai kununua zile sabuni za aloe vera? Hata rangi yake inaonekana kama sabuni ya aloe vera. I mean, it just doesn't look, haivutii kuliangalia kabisa. Yaani na hata usitake tuingie kwenye performance. Kwa sababu yani kwenye performance ndo hovyo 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 hovyo.
Kabisa.
Zile za mwanzo zilikuja na all wheel drive, ambayo ilikuwa ni trash, kwa hamna chochote kwenye all wheel drive system yake ilikuwa haina X drive ilikuwa ni yani hopeless.
Yeah. X drive, yeah.
Kama hapo sasa hivi wameweza kuiperfect, hivyo, lakini that's the thing, BMW hazijatoka kwenye ulimwengu wa off-road. So tusitegemee zikawa ziko vizuri sana kwenye off-road.
Off-road, hapana.
Kwa I don't know, sijajua, tunatofautiana mapenzi. Diamond pengine alivyoiona X6 ilimvutia sana. Akasema like, itabidi nipate ile gari. Lakini I'm pretty sure alivyozidi kuendelea endelea kupata hela na kulitumia, akagundua ile gari mizinguo tu.
Kuendelea kuzitumia.
Mizinguo tu. So it's just it lacks the personality, haina personality, and it's just au nalikandia sana.
Ah, hamna. It's part of the show bwana.
Unaona unaje?
Kwa X6 mimi, and honestly X6 labda new models hizi, lakini zamani hizi
Hopeless.
I don't yani ile ki hatchback ile ni kimekujikunja sana. Sasa hivi wamejua kabisa ule slant ile ni kali sana. Imenyanyuka nyanyuka kidogo nini si za nyuma. Pia zamani hizi kama nilivyosema mwanzoni, affordability hamna. Umeona? Na pia lakini otherwise kusema kwenye mambo ya mjini yani, si unajua tena mjini hapa kuzunguka nalo hapo kutoka posta posta mwenda Mwenge,
Si half plus si, ni bima, ni bima.
bas for sure, it's for sure bas, lakini otherwise
Kwa mtu akishaona ile badge ya bima tu wewe anajua, lakini underneath zero. Kwa wewe sasa hivi ngoja nikwambie Ibrahim, nakwambia uchague kati ya X6 kama na Diamond, Alafu nikwambia uchague na 100 series ya mwaka 2005.
100 series
Chague ipi?
manual
Wherever, manual, auto.
na hujaelewa bado unauza ni manual series
Okay, let's go to 5 speed auto. 5 speed automatic.
automatic. Najua for automatic I would just take the X6.
What? Please. Please. Rephrase that.
Eh?
Umesema?
For automatic purposes
Unachukua X6? Unachukua X6.
I X6.
Ngoja nikuulize swali moja. And you won't take your words back.
Okay.
100 series ya mwaka 2005. Ukisema unanunua sasa hivi unapata kwa shilingi ngapi? Kutoka Japan unaagiza.
Ranging 40 to 50.
Actually it's somewhere between 50 to 60.
50 to 60.
Yeah. Hapo. Gari ya mwaka 2005 yenye kilomita 120,000 mpaka 180,000.
Ah, 50 to 60.
Sawa? X6. Sawa? X6 ya mwaka 2010, 2011, 2012. Unapata kwa shilingi ngapi? Let me help you with that. Chances are around the same price huko.
Okay.
Sawa? 50 mpaka 60. Somewhere hapo. Do the math.
Mwaka 2005, mwaka 2010, miaka 5 bado bei sawa.
Exact. Alafu unanunua X6. It's an X6. Bro, ni X6. Ni namba ambayo hata hai make sense. Yaani ukiongea ukaenda kuongea hapo nje na X6, watu watakuangalia tu, what is X6 bro? X6 ni chupi au ni simu au what is it?
BMW X6.
Ah, ni BMW. Oh, ni BMW wewe. Okay, ikoje X6? Unajua? Haina heritage yani. Ila sema na cruiser. Ukisema tu na cruiser, automatically watu wanatengeneza picha.
Ah!
Kuna picha inakuja kichwani.
Toyota Land Cruiser.
So, okay, haya ni magari ambayo yapo kwenye class mbili tofauti tunafahamisha, lakini anyway, fuck it.
Yeah.
For the sake of making a point,
Bas.
mi honest nitachukua cruiser, no question asked. Yani haina mjadala, yani mjadala kabisa, yani napita cruiser.
Mjadala kabisa.
Na hata Diamond mwenyewe nafikiri amejua, ndio maana ana Cruiser, ana Land Cruiser 12 series ile, ana Prado.
200 series ile.
Umeona?
Kabisa.
Kuna kipindi alikuwa na Harrier, nafikiri sio akauza.
Okay.
Akaja akagundua ni gari ya kidemu imekaa kidada sana. Yeah. Get rid of it.
Hamna issue pale.
Yeah. Kwa otherwise alisema ananunua Rolls Royce, lakini I don't know.
What happened by the way? It's been a week, it's been a minute.
Sijui. But I hope it's coming. I hope tutaiona hiyo Rolls Royce. Na mimi najua Rolls Royce anaweza kununua. Yaani the cash ya kununua Rolls Royce anayo. Ila sasa process ya kununua Rolls Royce. Kwa sababu Rolls Royce huendi tu kama unavyoenda showroom unanunua hivyo. Maybe kwa huko mbele unaweka order, like you have to pre-order it.
Mtu achukue. Yeah, miezi 6.
Miezi 6 unasubiri, unatengenezewa gari yako hapa. Imekuja ile na.